Wananchi wamelalamikia ubora wa barabara inayounganisha barabara ya Koani na barabara ya Jumbi kutokana na ubovu wa barabara hiyo ambayo imeanza kufanyiwa marekebisho tokea 2012 hadi leo haijaweza kukamilika, pamoja na kulalamikia kutokulipwa kwa fidia inayoendana na thamani ya nyumba zao pamoja na miti iliyopisha ujenzi huo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuja kuletewa tathmini ambayo hata angekuwa kuku basi asingekubali, kwa sababu ndani ya majumba tunakaa watu na familia, lakini leo nyumba ambayo umejistiri miaka 10 au 20 iliyopita, anakuja mtu anaitathmini anakwambia 300,000 au 400,000 au milioni au milioni 2 au milioni 10, nyumba ambayo thamani yake hata mimi ambaye sijasoma najua kama thamani hiyo ukilinganisha na vitu vilivyokuwa viko ghali haiwezekani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulijitahidi, tulikwenda mahakamani, tulihangaika, tukaenda sehemu zote kudai haki yetu, lakini mwisho wa siku tukawa tunaishia kwenye figisu figisu, hatujui kitu gani kinachoendelea. Mwaka huu mheshimiwa, barabara ikaja ikavuma tena kwamba itajengwa, lakini cha kushangaza mwanzo tukaambiwa tathmini ni ile ile, na tukajitahidi kutetea. Nyumba ipo njiani, imepimwa mwaka 2010, imefanywa tathmini. Nyumba ile unashindwa kuiezeka, unashindwa kuikandika, unashindwa kuta chochote kwa kuhofia kwamba tathmini haiwezi kuja kurejea nyingine. Lakini mwisho wa siku nyumba ile inafikia muda inaanguka, na leo wanakuja hatujui kitu gani kitaendelea kuhusu zile nyumba ambazo hazipo na greda tayari limepita limesomba kiwanja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu hawa maskini, watu wenye mayatima, wanawake wajane, tunaenda wapi?
Kutokana na hii barabara ilivyo, tulikuwa nalo basi linakuja mpaka huko tunakofanyia kazi, lakini hivi sasa linamalizia kwa kozi. Inabidi sisi wafanyakazi tunatokea mjini tunashushwa pale, alafu tunatembea kwa miguu katika mazingira kama haya ambayo unayaona, jambo ambalo linatupa tabu, na hasa ukazingatia kwamba hiyo nauli ambayo tunapewa na wengine hawapewi inakuwa ni changamoto zaidi inayotufanya tusifanye kazi vizuri kwa hii barabara ambayo tunaizungumza. Serikali yetu imempa mkandarasi huyu aimalize njia yote hii, lakini kafanya kipande kama hapa tunapopaona, lakini mazingira ya huko mbele na ambako hamjafika ni mabaya zaidi, ambapo hakwendeki wala hakurudiki.
Njia mbovu, barabara haipitiki, wanafunzi wanapata shida, madaktari wanapata usumbufu wakati wa kuja, kuna wagonjwa, kuna wazazi wanazalia njiani, wagonjwa hawezi kupelekwa hospitali. Kwa hiyo tunaomba msaada wa serikali, watuonee huruma. Kama mimi na wajukuu 12, watoto 6, nyumba yangu iko pabaya, imechongwa mpaka dakika ya mwisho, watoto hawapati kutoka nje, hawapati kuingia ndani, hawana pa kucheza. Kwa hiyo hilo pia nalo sikitiko. Kwa hiyo tunaomba msaada, njia ishatuchosha.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Tungusi Mai Mohamed Saidi amesema kuwa mvua za vuli zilizokuja ghafla ndo zimeleta changamoto kubwa ya kumaliza barabara hiyo, pamoja na kuomba wananchi kuwa stahamilivu na kupenda kinachofanywa na serikali yao.
Tunaamini mambo yatakuwa mazuri, lakini hizi mvua nazo zimekuwa ni usumbufu, kwa sababu hizi mvua za vuli hazikutarajiwa kwenda kama hivi, kwa sababu kwanza mvua za vuli kihistoria zinaanza mwezi wa 11. Kwa hizi mvua zilizokuja, kwanza sio mvua za vuli, zinakuja zinamiminika kwa maji mengi, napiga muda mfupi lakini kwa nguvu. Kwa hiyo tunajua moja kwa moja haya ni masuala haya tunazungumza siku yote mabadiliko ya tabia nchi au global warming. Wananchi wana kiu na wanataka kasi ya maendeleo iende kama kwa haraka, lakini serikali ina utaratibu wake. Lakini naamini katika yale mengi ambayo yalikuwa yako kidogo yamedelay, basi sasa ameshaona na yeye ni kiongozi wetu ndani ya serikali, basi pale ambapo kuna mikwamo au kuna changamoto aidha za kifedha au pengine fedha inachelewa kutoka, basi mambo yatakuwa mazuri.
Sambamba na hayo, wakiwa kwenye wizara ya kukagua miradi mbalimbali ndani ya wilaya ya Kati Unguja, makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi amesikiliza maelezo ya mwakilishi wa kampuni ya Meko inayotengeneza barabara hiyo pamoja na kusikiliza maoni ya wananchi wa eneo hilo la Mwera Pongwe na kuahidi kufuatilia kwa ukaribu utengenezaji wa barabara hiyo ili waondokane na changamoto na usumbufu unaojitokeza wakati wa kutumia barabara hiyo.
Ameniahidi hapa wana uwezo wa kujenga barabara hii kama kutakuwa hakuna mvua kwa muda miezi 3 mpaka 4. Lakini niwaombe wananchi muendelee kuwa wavumilivu, kama alivyokwisha vumilia muendelee kuvumilia. Mkandarasi huyu mimi namfahamu na hafahamu hasa uwezo wake wa ujenzi na ufahamu. Mimi nakuahidini Nitamfuatilia kwa karibu sana.
Tuandikie maoni yako kwenye komenti chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.